Hadithi hii imeongozwa na simulizi halisi ya maisha ya mchungaji mmoja huko nchini South Africa kama ilivyosimuliwa katika kitabu kilichochapishwa mwaka 2025. Hata hivyo, kwa ajili ya kuepuka ukiukaji wa haki miliki na kwa nia ya kuelimisha, hadithi hii imerekebishwa na kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kama kazi ya kiroho kwa ajili ya kizazi hiki. Katika maisha kuna mambo mengi yanaweza kwenda vibaya pale ambapo tamaa ya kupata nguvu za kiroho inapozidi imani ya kweli. Hii, ndugu zangu, ni simulizi ya kutisha ya mchungaji mmoja ambaye katika harakati zake za kutafuta miujiza, umaarufu na utajiri wa haraka alijikuta akiingia kwenye giza zito lisiloelezeka. Huduma yake ilikuwa inakufa, waumini walikuwa wachache, maombi yalikuwa hayajibiwi na moyo wake ulikuwa umechoka kutokana na miaka ya kupambana bila mafanikio. Katika pitapita zake za maisha na kushirikiana na wachungaji wenziwe, alikuwa akisikia kuhusu mababa wa kiroho wa taifa la Benin, wanaume ambao walikuwa wakipewa uwezo wa kutoa unabii, kuponya magonjwa, kufanya miujiza na kuvutia maelfu ya watu. Kwa macho yake walionekana kama miungu wadogo, watu wenye mamlaka makubwa kupita maelezo. Lakini nyuma ya sura ya kung'aa ya nguvu zao kulikuwa na siri za kutisha mno. Akiwa ameshawishiwa na ahadi za nguvu za haraka na maisha ya kifahari, mchungaji huyo alianza kufanya uamuzi wa hatari uliomfunga kwa maagano ya giza yasiyosema wazi, maagano ambayo gharama yake ilibainika baadaye kwa njia za kutisha. Kile kilichoanza kama kafara ndogo kilibadilika kuwa ibada za kutisha, zikiambatana na masharti ya ajabu kama kutoa sadaka ya mtoto wake wa kwanza au mke wake mwenye damu ya kifalme. Hadithi hii inaeleza jinsi tamaa ya mamlaka ya kiroho ilivyogeuka kuwa mtego wa mateso na maumivu makali. Akiwa katikati ya mapambano kati ya nguvu za giza na upendo wa familia yake, mchungaji alilazimika kutoa dhabihu ya mwisho yenye kuumiza. Hii si hadithi ya tamaa tu, ni onyo kwa kila mtu anayefikiri anaweza kucheza na nguvu ambazo hawaelewi kikamilifu. Njia ya kuelekea mafanikio ya haraka inaweza kuwa ya kung'aa, lakini mara nyingi imejawa na mateso, udanganyifu na giza lisilolegea. Ndugu zangu, dunia hii ina sura mbili. Kuna ile tunayoweza kuona na kuna ile ya siri, ulimwengu wa maagano ya damu na ibada za siri, ambapo roho za watu zinabadilishwa kwa mafanikio ya muda mfupi. Gharama mafanikio hayo si pesa tu, bali hata uhai. Mchungaji huyu yeye alidhani anaweza kudhibiti giza alilolitafuta. Alifikiri kwamba mateso ya familia yake na rafiki wake yangalikuwa ama yangalipwa na utajiri aliokuwa akipata, lakini hakujua kuwa miungu aliyoitumikia kutoka katika taifa la Benin haikuwa ya rehema, ilikuwa ni ya kale, ya kikatili na ya kishetani. Kadri alivyofanikiwa ndivyo walivyoongeza madai yao. Katika miaka mingi sana aliishi na mzigo wa siri hii. Aliteswa na kumbukumbu za ibada alizozifanya na wale aliyowatoa kafara. Lakini katika miezi ya mwisho ya enzi za uhai wa maisha yake, kila kitu kilianza kusambaratika. Akili yake ilianza kudhoofika na hofu ikamvaa. Maagano aliyoyasaini kwa damu yake mwenyewe, kwa mkono wake na kwa kinywa chake, yaliomba upya wake, na sasa yafanye upya, alitakiwa kutoa dhabihu ya mwisho kabisa. Baada ya kifo chake, utajiri wake wote ulipotea kana kwamba haukuwahi kuwepo.
Mimi ambaye ndiye niliandika hadithi hii ninayekusimulia wewe kama onyo, ni rafiki yake kipenzi. Nilikuwa rafiki wa karibu sana kwake kwa zaidi ya miaka 15. Nilishuhudia kupanda kwake na kuanguka kwake. Alichoniambia katika siku zile za mwisho kilinifanya nitetemeke. Alifichua siri za kiroho, maagano ya siri ya watu wenye nguvu na mtandao wa udanganyifu unaoenda mbali zaidi ya tunavyoweza kufikiri. Hadithi hii, ndugu zangu, inasimulia mwanzo wa safari ya mchungaji huyu, mahali alipoanzia na mahali alipoishia. Lakini bado kuna mambo ambayo siwezi kuyasema kwa sababu ni ya hatari sana na inagusa watu wenye nguvu, wenye mamlaka barani Afrika. Ndugu zangu, unaposoma hadithi hii unaweza kujiuliza ni kiasi gani cha haya kinaweza kuwa kweli. Kweli ni kwamba kile utakachokisikia ni cha kutisha kuliko hadithi yoyote ya kutungwa. Mchungaji alilipa gharama kubwa, lakini gharama hiyo bado haijakamilika, na swali linabaki, je, uko tayari kulipa deni hilo? Ndugu zangu, hii ni hadithi ya kweli na wala si ngano za kubumba. Karibu. Hii ni sehemu ya kwanza, maisha ya mwanzo kabisa ya mchungaji huyu alipokuwa akianza wakati ule yuko bado kijana mdogo nchini South Africa. Safari ya mchungaji huyu katika huduma haikuwa laini hata kidogo. Tangu mwanzo, kila hatua aliyoichukua ilionekana kuwa ni mlima wa kupanda. Alitoka katika familia ya hali ya chini na kwa juhudi kubwa alianza kanisa lake mwenyewe. Katika siku za mwanzo kulikuwa na furaha, maombi na wachache waliomwamini. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda, viti vya kanisani kwake vilibaki tupu na waumini hawakuongezeka hata kidogo. Gharama za kuendesha huduma zilianza kumlemea. Kila wiki aliinuka madhabahuni kwa bidii, akihubiri ishara ya upenyo wa kiroho, lakini bado hakuna miujiza, hakuna mwamko kanisani kwake. Ndugu zangu, kanisa lake halikuweza kulinganishwa hata kwa mbali na makanisa ya wenzake waliokuwa wameanza pamoja naye, lakini sasa walikuwa na makanisa makubwa yenye maelfu ya watu. Wale wachungaji wenzake walioanza naye walionekana kustawi kila upande, wakiwa na magari ya kifahari, huduma zao zikirushwa kwenye luninga, ushuhuda wa miujiza kila wiki, mpaka ikafika wakati yeye akaanza kujiuliza, kwa nini sio mimi? Awali alichukulia hali hii kama jaribu la imani, labda Mungu alikuwa akimjaribu kabla kumpa mambo makubwa. Lakini kadri muda ulivyopita, subira yake ilianza kuyeyuka. Sadaka hazikutosha kulipa kodi ya jengo wala mahitaji ya familia yake. Alipoangalia wenzake, aliona kila mmoja walivyoshirikiana. Walikuwa na mababa wa kiroho, watu waliokuwa na uwezo wa kuvutia maelfu, kufanya ishara na kuwaongoza wachungaji wachanga. Basi yeye akaamini kwamba chini ya bawa la mtu huyo wa namna hiyo maisha yake yangalibadilika. Ndipo akaanza safari ya kutafuta ule upako. Alikuwa akihudhuria semina nyingi sana, makongamano mengi na makusanyiko mengi ya Wakristo. Alitoa sadaka kila mara na hata zile walizoziita mbegu za hatari. Kila alipofundishwa yeye kitu fulani, alitii kwa moyo wake wote, lakini matokeo yalibaki pale pale. Kanisa lake lilikuwa dogo, fedha zilikuwa haba, na miujiza aliyotamani yaipate ilibaki kuwa kama ndoto kwake. Akiwa kwenye hatua ya mwisho ya kukata tamaa, siku moja alisikia kuhusu nabii maarufu kutoka nchini Ghana ambaye alikuwa anafanya huduma ya siku 3 jijini kwake nchini South Africa. Nabii huyo alikuwa anatajwa kuwa na uwezo wa kushangaza sana wa kuponya, kutoa unabii wa ajabu na kuvutia umati mkubwa kwa nasaha zake na mahubiri yake mazito. Kwa imani kubwa, mchungaji akaamua kuhudhuria siku zote tatu. Kila siku alisali kwa bidii, alitumaini angaliguswa na nabii huyo, labda ataitwa pale mbele, pewe unabii na nguvu zile atazipokea.
Lakini hadi siku ya tatu na ya mwisho wala hakuitwa, hakutambuliwa wala hakupewa hata neno moja. Cha ajabu ni kwamba kabla ya mkutano haujaisha, nabii alitangaza, kesho kutakuwa na kikao cha faraha kwa wale ambao wanataka baraka binafsi. Ni lazima walete sadaka ya dorali 350 za Kimarekani. Bwana atakutana nawe pale ulipo. Mchungaji alivyosikia hivyo akajitizama yeye mfukoni, na kiasi hicho hakuwa nacho. Yeye alikuwa na dola 22 tu. Alikuwa na pengo la dola 328. Kwa kukata tamaa, alimwendea mchungaji mwenziwe ambaye ni mchungaji mwenyeji wa mkutano huo na kumwomba msaada au hata ushauri wa kiroho. Lakini mchungaji huyo alimjibu kwa jibu la baridi sana, huwezi kumkaribia mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Ukitaka upako, toa dhabihu ya kweli inayoumiza. Mchungaji akarudi nyumbani kwake kinyonge. Hakubaki na kitu cha thamani isipokuwa gari lake. Usiku huo hakuweza kulala. Maneno ya mchungaji mwenyewe yalimrudia akilini, yakimwambia kwamba Abrahamu alitoa Isaka bila kusita. Je, gari lako sio Isaka wako? Asubuhi yake kulipokucha, aliinuka na kuliosha gari lake mpaka likang'aa. Akamshawishi mke wake kwa kutoa gari ni jambo sahihi. Kisha akaenda kwenye hoteli ambapo nabii huyo wa Ghana alikuwa akifanya mashauriano. Alipofika alikuta foleni ndefu, watu wengi wakiwa na sadaka kubwa, wengine wakiwa na hati za nyumba, wengine wakiwa na vito vya dhahabu na wengine wakiwa na pesa taslimu. Ilipofika zamu yake, alipiga goti mbele ya nabii akamkabidhi funguo za gari. Mtumishi wa Mungu alisema kwa sauti ya kutetemeka, nataka kuwa kama wewe, nataka unabii, miujiza na ukuaji wa huduma yangu, nataka kuwa mkubwa. Nabii alimtazama kwa macho yenye mwangaza, kisha akatabasamu. Utafikia hapo mwanangu. Njoo jioni ya leo tule chakula pamoja. Kuna jambo kubwa tunapaswa kuzungumza. Usiku huo walikutana kwenye bwawa la hoteli hiyo. Nabii alimgeukia na kumuuliza, je, moyo wako ni imara kiasi gani? Ni imara sana mtumishi, akajibu kwa haraka. Akaulizwa tena, je, uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya nguvu halisi za kiroho? Ndiyo mtumishi, nitafanya chochote. Nabii akatabasamu. Vizuri, twende Ghana kesho, kisha nitakupeleka katika nchi ya Benin, lakini uwe tayari, huu si mchezo. Utaona mambo ambayo si ya moyo dhaifu, lakini ukikubali kulipa gharama utapata kila kitu unachotaka. Maneno hayo yalizidi kumtia hamasa. Alianza kuhalalisha kila kitu alichoweza kufanya. Hivi si tayari alikuwa analipa gharama kwa kuhangaika miaka yote? Kama Mungu alifungua mlango huu, basi lazima ni sehemu ya mpango wake. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifikiri, na kwa akili yake safari hii ilikuwa ni jibu la maombi yake yote aliyokuwa akimwomba Mungu miaka yote. Lakini hakuwa anajua kuwa mlango aliyokuwa anaufungua haungeleta utukufu bali maangamizi. Aliporudi nyumbani kwake, alimwelezea mke wake kipenzi kwa furaha kuhusu mpango wa kwenda Benin. Lakini mara tu alipotaja jina Benin, uso wa mke wake ulipauka. Nchi hiyo ilijulikana sana kama ni chimbuko la tamaduni za vudu, yani tamaduni za kishirikina na za kichawi, hasa uchawi wa kutisha wa maagano ya damu. Hadithi nyingi sana zilizunguka katika kafara, maagano ya damu na watu waliopotea na hawakuonekana milele. Lakini yeye hakujali. Alisema, hii ndiyo safari yangu ya pekee, nimesubiri kwa muda mrefu, sitakubali ipotee. Mke wake alijaribu kumzuia, lakini tayari yeye alikuwa amefunga safari moyoni mwake. Alikuwa tayari kufanya chochote ili kupata kile alichotamani kwa miaka mingi, lakini hakujua kuwa safari hii haingepelekea ushindi, ila utumwa wa milele. Hii ilikuwa mwanzo na mwisho wa maisha yake.
Mchungaji aliniambia kuwa matarajio aliyokuwa nayo moyoni mwake wakati huo hayakuwahi kumtokea kabla, tangu nabii kutoka nchini Ghana alipomwalika asafiri naye. Akili yake yeye muda wote ilikuwa ikikimbia zaidi kwenye mawazo ya kile ambacho kingemtokea huko mbele. Hii haikuwa safari ya kawaida, ilikuwa ni lango la kuelekea kwenye kila kitu ambacho aliwahi kuwa kukitumainia, mfano kama vile nguvu za kiroho, umaarufu na mafanikio makubwa. Yeye alijua safari hii ndo mlango wa mafanikio yake ya kila kitu. Alipokuwa akifungasha mizigo yake, mikono yake ilikuwa ikitetemeka kwa furaha. Ikisha akageuka na kumwambia mkewe kwa msisitizo, "Hii ndiyo safari tuliyokuwa tunaisubiri kwa maombi. Mke wangu, nikirudi, maisha yetu ya shida yatakuwa ya historia tu." Aliamua hakuna ushauri, onyo wala aina ya maombi yoyote ambayo yaliweza kubadilisha nia aliyokuwa nayo kwenye safari yake. Ile tamaa ya kupata heshima kama watumishi wengine, mamlaka na utajiri ilimlemea sana. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, alihisi matumaini yakiwa yamemrudia. Katika taifa la Benin ingekuwa ni mahali ambapo kila kitu kingebadilika katika maisha yake. Kadri siku zilivyopita, shauku yake ilizidi kuongezeka. Wazo la kurudi nyumbani akiwa na funguo za kiroho lilijaa ndani yake. Alikuwa amesikia hadithi nyingi sana za wachungaji waliokwenda huko kabla yake yeye. Wote walirudi wakiwa watofauti sana. Makanisa yao yalijaa, majina yao yalikuwa kwenye mabango kila kona, na mahubiri yao yalisikika duniani kote. Kabla ya kuondoka kuelekea nchini Ghana, alifanya jambo moja la mwisho. Alikata mahusiano na wale wachungaji wengine wengi wa zamani waliokuwa wakimfundisha kwa njia za zamani, kwenye maombi, subira na uvumilivu. Kwa maana aliona ameomba sana, lakini hakuna alichojibiwa. Alisubiri kwa wingi, lakini subira yake ikamshinda na uvumilivu ukamshinda pia. Aliona kuwa wao walikuwa watu wa zamani wa mwanga wa zamani wasioweza kumfikisha kule alikokuwa anataka yeye kufika. Kuwa akili yake ilikuwa ikimwambia kuwa tayari ameshajiunga na wale waliokuwa wamepata siri ya mafanikio ya kiroho. Safari ya kuelekea nchini Ghana ilionekana kama mwanzo wa hadithi kubwa. Alipowasili katika mji wa Accra, mji mkuu wa Ghana, alipokelewa kwa furaha na nabii. Kwa wiki nzima ya kwanza, mchungaji alilala katika jumba la kifahari la nabii huyo. Jumba hilo lilikuwa kubwa na la ajabu, lenye sakafu za marumaru, fanicha za kifalme na bustani zisizoisha. Kila kitu ndani ya nyumba hiyo kilikuwa cha ajabu na ni cha ushuhuda wa mafanikio. Rafiki yangu yeye alijawa na mshangao na wivu, kisha akajiuliza, hivi na mimi iko siku nitamiliki jumba kama hili? Hivi ni kweli? Nabii alimchukulia kama mwanawe, akamtembeza katika migahawa ya kifahari, akamtambulisha kwa watu mashuhuri na hata kumruhusu kuhudhuria vikao vyake vya siri. Lakini kulikuwa na jambo moja la kushangaza. Wageni wa ajabu walikuwa wakiingia kwenye jumba hilo, wanaume waliovalia suti nyeusi, wanawake waliopambwa kwa vito vya thamani, lakini wote walikuwa na tabia ya ukimya na utulivu wa kutisha. Walionekana kana kwamba ni watu waliokuwa wa maarifa yasiyo ya kawaida. Alipojaribu kuuliza kuhusu wao, nabii alitabasamu tu akasema, hao ni watu wanaoelewa nguvu kweli za kiroho. Lakini hata akiwa ndani ya anasa hizo, lengo lake lilikuwa ni lile lile. Alikuwa akisubiri kwa hamu wakati ambapo nabii angemwonyesha siri ya nguvu za rohoni. Hatimaye jioni moja, nabii akamwita kwenye nyumba yake, kwenye chumba chake cha siri, akakaa naye na kuanza kuzungumza. Ikisha nabii akamwambia, umefurahia maisha naona, lakini sasa ni wakati wa kuingia kazini. Kama nilivyokuahidi, Kesho tunasafiri kwenda Benin, ndiko utakakofanyiwa ibada rasmi ya maingiliano ili upate kuwa mmoja wetu mwenye nguvu za kiroho za ajabu. Neno maingiliano lilimtikisa kichwa kidogo. Alikuwa amedhani kuwa nguvu za kiroho zingepatikana kwa kufunga, kuomba na kuwekewa mikono, lakini sasa maneno ya nabii yalionyesha kuna kitu kingine cha zaidi. Je, uko tayari kufanya lolote litakalohitajika? Nabii alimuuliza huku akimtazama kwa macho ya kutisha na makali. Mchungaji alikunywa funda la mate kidogo, tena kwa hofu. Akili yake ilianza kujaa mashaka, lakini alifikiria, nimeshafika mbali, siwezi kurudi nyuma sasa. Ndiyo, niko tayari, alijibu, lakini sauti yake ilikuwa na kigugumizi. Vizuri, nabii alisema, maingiliano yataanza kesho. Tutatoka alfajiri na mapema kuelekea nchini Benin. Kuna kafara fulani tutafanya kabla ya kukupeleka mtoni kwa utakaso. Ile kusikia neno kafara na mto wa utakaso kulimsumbua kidogo. Haya hayakuwa mafundisho aliyozoea kanisani. Alitarajia mlima wa maombi, wala si kafara. Ni aina gani ya maingiliano haya, nabii? Na ni kafara gani? Aliuliza kwa tahadhari. Mara ghafla uso wa nabii ukabadilika. Usiulize maswali yasiyo lazima. Kama huna uhakika, acha sasa, lakini ukianza hakuna kurudi nyuma. Hofu ilimjaa. Alitazama, alitaka kuuliza zaidi, lakini alihofia kumkasirisha nabii. Huyu ndiye aliyebeba tumaini lake la mwisho. Hakuweza kuhatarisha, akapiga kichwa chini. Nitafanya kila utakachokisema, nabii, alisema huku akijilazimisha kutabasamu, ingawa ndani yake shaka ilikuwa imeshaanza kuchipua. Siku huo nabii alimpa kinywaji cha ajabu kilichokuwa kwenye kikombe cha mbao. Kunywa hiki, kitakutakasa mwili na kukulinda dhidi ya roho mbaya watakaojaribu kukuzuia kwenye ibada ya maingiliano. Kinywaji hicho kilikuwa na ladha chungu sana isiyoelezeka, mchanganyiko wa mizizi na majani. Alikimeza kwa shida. Saa 10 asubuhi waliondoka kuelekea Benin. Mwili wa mchungaji ulikuwa mzito, akili ilikuwa haiko sawa. Dawa aliyokunywa ilikuwa imebadilisha kabisa fahamu zake. Walipofika katika mji wa Cotonou, mji mkuu wa Benin, alihisi mchanganyiko wa maisha ya kisasa na nguvu za kale. Taa ilikuwa na biashara nyingi sana, watoto wakicheza na pikipiki zikikatiza kila kona. Lakini chini ya maisha hayo ya kawaida alihisi kitu kizito, kama vile nguvu za giza zilizojificha. Walipozidi kusafiri hadi vijijini, walikutana na mtu aitwaye Oga. Huyu ndiye aliyepanga kila kitu. Oga alikuwa mtu wa ajabu, tabasamu lake lilificha mambo mengi. Utaona vitu hapa na ni vitu vingi sana ambavyo wengine huota kwenye ndoto tu, Oga alisema. Lakini kumbuka, nguvu huwa haziji bure. Roho waliopo hapa wanadai mengi. Mchungaji hakusikiliza tahadhari. Alikuwa tayari kwa chochote ili apate nguvu hizo. Gharama haikumjali. Hatimaye wakafika kijiji kilichojificha sana msituni. Wakakutana na wanaume waliovaa mavazi ya kitamaduni. Hawa waliitwa mababa wa kiroho waliotumwa kumfanyia ibada ya maingilio. Macho yao yalimtizama kama vile walikuwa wakimpima roho yake. Hawakuwa wachungaji wa kawaida, walikuwa na hofu ya kale ndani yao. Usiku ulipoingia, hewa ya kijiji ikawa nzito, manukato, giza na sauti za ngoma za mbali zikisikika. Alipolala kwenye kibanda chake kidogo, mashaka yalijaa ndani yake, lakini alijikumbusha, hakuna ukuu bila kafara, nitavumilia tu. Lakini moyoni mwake kulikuwa na sauti ya faragha ikimwambia, gharama hii inaweza kuwa kubwa kuliko unavyofikiri. Kesho yake maingilio yangeanza. Kesho maisha yake yangebadilika milele.
Asubuhi na mapema siku iliyofuata, nabii alimwita mchungaji na kumweleza kuwa angeanza ibada ya maingiliano rasmi. Alielekezwa avue mavazi yake na aingie kwenye chumba cha giza akiwa uchi wa mnyama. Ibada ilianza mara tu alipokanyaga sakafu ya chumba hicho chenye giza. Ubaridi wa ajabu ulimzunguka na hewa alihisi kuwa nzito sana, kana kwamba kulikuwa na uwepo wa nguvu zisizo za kawaida. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi. Mlango ulipofungwa kwa kishindo nyuma yake, alihisi kama amefungwa katika ulimwengu wa giza lisiloisha. Alitazama mawingu ya giza, lakini macho yake hayakuweza kuona kitu chochote. Kulikuwa na giza kamili, giza ambalo lilimeza hata tumaini na wala hakuona tena mwanga. Kisha Oga ambaye walikutana naye safarini alikuwa amemuonya sehemu hii ya ibada ingekuwa ngumu kidogo, lakini hakuna kitu kilichomwandaa kwa upweke aliyouhisi, upweke wa kiroho, kiakili na kimwili. Mchungaji alikuwa amenyimwa kila kitu: mwanga, dirisha na hata mlango wa kutorokea. Alibaki na giza peke yake na kichupa cha maji ambacho kilikuwa na uchungu kilichoaminika kuuandaa mwili kwa ajili ya ibada hiyo. Baada ya kunywa, alitarajia nguvu na upako wa kiroho ungeshuka, lakini badala yake alihisi mwili wake ulimgeuka. Alikumbwa na hisia za kigeni na za kuchanganyikiwa kidogo zisizoelezeka. Mwili wake ulianza kuhisi aibu, hofu na hali ya kujivua utu. Ndipo mlango wa chumba ukafunguliwa tena kwa sauti ya kutisha, na mtu asiyeonekana akaingia. Hakusikia hatua, hakumwona mtu, lakini aliuhisi uwepo wake kwa nguvu. Mchungaji alikumbuka maagizo ya Oga, kunywa tena, kisha sema maneno haya na nukuu: "Rehema, rehema, Mungu wa baba yangu nisikie. Rehema, mimi ni wako, Mungu wangu, roho yangu ni mali yako. Natafuta uongozi wako, natafuta ulinzi wako." Mwisho wa kunukuu. Akiwa na hofu na sauti inayotetemeka, alikunywa na kuanza kuirudia ombi lile aliloelekezwa na Oga. Kiumbe kilichokuwa kimemjia kikamwamuru apige magoti. Miguu yake ilitetemeka, lakini alitii. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa hofu isiyoelezeka, na hapo mateso ya kweli yalianza. Alihisi mikono ikimgusa kwa namna ya kumshangaza, ya kumpapasa kila kona mwili wake, na yenye kutisha na wala isiyo ya kawaida na yenye kumuumiza. Alihisi kuwa hafanyi tena maamuzi ya mwili wake. Alihisi kufanyiwa mambo ambayo yanavunja utu wake na heshima yake kama mwanadamu. Yaani alikuwa akiingiliwa kinyume na maumbile yake. Alitaka kupiga kelele, lakini hakuweza. Sauti yake ilikwama, hofu ilikuwa imemvaa, na aliyekuwa akimfanyia hayo yote hakuwa mtu wa kawaida tu, ni mmoja wa wale mababa wa kiroho wa kijiji kile ambacho alikwenda. "Unahisi nguvu sasa," sauti ilisema kwa maneno ya kukwaruza kama majani makavu. Alihisi mafuta yakimwagika mgongoni. Alihisi uchungu, aibu na kuvunjika kwa roho yake. Alitaka kutoka lakini hakuweza. Alikumbuka aliambiwa, ukianza hakuna kurudi nyuma. Siku hiyo sio mara moja tu, walirudi mara tatu, kila mmoja tofauti, na siku iliyofuata ikarudiwa tena mara tatu, jumla mara tisa, kila moja ikiwa ngumu, ya kuumiza na kuuvunja utu wake kwa kumvua kila kipande cha ubinadamu kilichobakia ndani yake. Kila mzee wa ibada aliyekuja alikuwa na lengo moja: kumvunja, kumuumiza na kumtoa ule utu na ubinadamu wa roho yake ya zamani. Kila kikao kilikuwa na sadaka ya nafsi, siyo tu ya mwili, bali ya utambulisho wake wa ndani kabisa. Nao walimwambia, huwezi kupata nguvu bila kutoa dhabihu. Na katika ufuatiliaji wake wa nguvu, hakuwa tena mtu yule aliyefika kijijini. Kila kikao kilimfanya awe chombo Cha giza zaidi. Kunywa dawa ile chungu kulichanganya akili yake. Hakuweza tena kutofautisha ndoto na uhalisia. Kila mara alihisi roho ya kigeni ikikua ndani yake, roho ya kale ya kishetani iliyojaa vurugu na mamlaka ya kipepo. Lazima unyenyekee, sauti ilimwambia, na alitii kila alipokuwa akifanywa yale aliyokuwa akifanyiwa na mababa wa kiroho, na si kwa sababu alitaka, bali kwa sababu hakuweza tena kupinga. Ilipofika siku ya tatu, mwili wake ulikuwa umechoka sana, akili yake ilikuwa imevunjika, na alitamani yote yaishe. Alitamani hata angekufa badala ya kupata aibu ambayo alikuwa akiipitia. Mzee wa mwisho aliyekuja alikuwa wa tofauti. Alikuwa wa giza zaidi, mkali, mwenye nguvu za kutisha zaidi. Alipomgusa mchungaji, alihisi kana kwamba anaanguka kwenye shimo lisilo na mwisho. "Roho yako sasa ni yetu," sauti ilinong'ona. Na kwa mara ya mwisho alipigwa, akavunjwa, akafanywa kuwa kitu kisicho cha mwanadamu tena. Baada ya yote, mlango ukafunguliwa. Mchungaji akatoka nje, akapumua kwa shida, akitetemeka, mwili wake ukiwa dhaifu na roho yake imevunjwa vipande. Lakini alijua hii ilikuwa mwanzo tu. Moyoni mwake aliisikia sauti ikimuuliza, "Nimefanya nini?" Akaanza kujisikia aibu. Alienda Benini kutafuta nguvu za kiroho, badala yake alifungwa kiroho kwa agano la giza, na sasa alikuwa chombo cha nguvu za giza. Hakujitambua tena, alihisi kama kivuli, roho iliyopotea, iliyovunjika, iliyouzwa. "Maisha yangu yameisha," alifikiri. "Nimebadilika, sitarudi kuwa yule niliyekuwa tena." Na unaweza ukasema hapo ndo ulikuwa mwisho, kapata nguvu. Hapana, bado ibada haijaisha. Sehemu ya kwanza ya ibada imekamilika, sehemu ya pili inafuata. Mara tu baada ya ibada ya unyenyekevu kuisha, hakukuwa na muda wa kupumzika. Akili ya mchungaji bado ilikuwa ikisumbuka sana kwa yale aliyopitia kwenye kale kachumba. Roho yake ilikuwa imevunjika kwa namna ambayo hakuweza kuelewa, lakini hakukuwa na nafasi ya yeye kupona, na aliambiwa kwamba alikuwa na miadi ya usiku wa manane ya kukutana na malkia wa ufalme wa baharini. Akaambiwa hii inaitwa ibada ya utakaso, walimwambia wale wa baba wa kiroho. Na yeye mchungaji alidhani ilikuwa ni swala tu la ubatizo, ibada ya kiroho ya kujisafisha, lakini ndani yake kulikuwa na hofu kubwa isiyoelezeka. Aliniambia kwamba hii haikuwa utakaso wa kawaida. Mchungaji alielezwa kwa kina kwamba ibada hiyo ingeendeshwa kwenye mto, lakini mto ule haukuwa maji tu, bali lango la kuingia katika eneo la mamlaka ya malkia wa baharini. Moyo wa mchungaji ulishikwa na hofu kubwa. Alijua tayari ameshafungwa kwenye mtego mwingine tena wa kina zaidi. Tena huu inaonekana ni wa ajabu sana, uliojificha ndani yake kilichoitwa utakaso. Walipoanza safari ya kuelekea mtoni usiku huo, nabii alimwonya mchungaji, usiwe na mashaka moyoni. Hofu na wasiwasi vinaweza kufanya ukataliwe na malkia wa maji. Kwa kweli, mchungaji anasema alijitahidi kujituliza, lakini hata alipokaribia mtoni, moyo wake ulikuwa katika vita, katika hatua ambayo hakuelewa kwenye yale maji ni nini hasa kilikuwa kinatakiwa kufanyika. Yeye alihisi tu kama hatua ya kuelekea shimoni, lakini tamaa ya nguvu, utajiri na heshima vilimfanya asihangaike sana na kuumia moyo. Alijua baada ya hapo maisha yangebadilika. Sasa walipofika kule ufukweni, nabii alinyamaza kidogo, macho yake akatazama maji ya giza kana kwamba alikuwa akisubiri kitu kisichoonekana. "Vua nguo zako," aliambiwa mchungaji kwa sauti ya baridi sana. Alitii huku mikono yake ikitetemeka, na alihisi uchi tu sio wa mwili bali wa roho pia, kama vile mwanakondoo anayepelekwa machinjioni. "Tunangoja saa 6 usiku," Alisema nabii. Nilisimama pale nikitetemeka sana, huku hewa ya baridi ikinichoma. Dakika ziliposogea, upepo ukaja kwa nguvu, majani yakavuma, maji yakatulia kwa ghafla. Kisha ghafla viringo vya maji vikaanza kuzunguka katikati ya mto, na hapo nikamwona. Alitokea kutoka kwenye viringo vya maji, malkia wa baharini. Ngozi yake ilikuwa laini na ya kung'aa, nywele zake ndefu nyeusi zikifunika kifua chake. Macho yake yalikuwa na kina cha ajabu, na kutembea kwake hakukuwa kwa binadamu. Nilijua tu kwamba huyu sio mtu, huyu alikuwa ni kiumbe wa kipekee sana, mwenye mamlaka ya rohoni. Huyu hakuwa mrembo wa hadithi za zamani. Huyu alikuwa ni kitu kingine, tena kitu cha giza. Nabii alimpigia magoti mara tatu malkia huyo, nami nikabaki nimesimama nikiwa kama niliegemea ndoto ya kutisha, alisema mchungaji. Amekukubali, nabii alisema, lakini safari hii haijaisha. Sasa atakupeleka kwa malkia wa mama wa maji. Macho ya mchungaji yalipanuka kwa hofu. Malkia wa mama? Alinong'ona kidogo. Ndiyo, utakuwa naye kwa siku 2, alijibu nabii. Usiogope, maisha yako sasa yamebadilika milele. Mchungaji anaendelea kusimulia hadithi hii na historia yake na kule alikwenda kukutana nacho huko chini ya maji. Mchungaji anaendelea kusema, niliingia mtoni nikishikilia mkono wa malkia wa maji. Mkono wake ulikuwa wa baridi na wenye unyevunyevu na wenye mamlaka isiyozuilika. Alinivuta ndani ya maji kwa kasi ya ajabu. Sikujua kuogelea, lakini sikuzama. Nilikuwa naweza kupumua ndani ya maji. Hii haikuwa ya kawaida. Kiumbe huyo alinizungusha chini ya maji akiongozana nami kuelekea pango kubwa la ajabu. Ndani tulimkuta malkia mama akiwa amekaa juu ya kiti chenye thamani sana. Alikuwa mkubwa, mzee na uso wake umejaa hasira. Alikuwa akikula viumbe wa baharini vilivyokuwa hai tena mbele yangu, na harufu yake ilikuwa mbaya na ya kutisha. Macho yake yalinichoma. Niliweza kuhisi kama alikuwa anaangalia moja kwa moja ndani ya roho yangu. Kisha ibada ikaanza. Kiukweli nililazimishwa kula viumbe hayo wale wa baharini aliokuwa anakula yeye, tena wanaotambaa na kupepesa. Nilijitahidi kupinga, lakini mwili wangu haukuwa na mamlaka tena mbele yao. Baada ya kumeza nyama tu ya pili, nilizimia. Sijui kilichotokea baada ya hapo. Nilipoamka nilikuwa mikononi mwa nabii, alinibeba kama mtoto mchanga. Imekwisha, alinong'ona. Sasa wewe ni wa kwao, nabii alimwambia mchungaji. Maji yalikuwa yametulia. Nilitakiwa kupiga magoti mara 12 ndani ya mto, nikitoa shukrani na kuomba nguvu na utajiri. Nabii akasema, usiangalie nyuma, malkia wa maji amekukubali, lakini anakutazama daima. Tulirudi kijijini kimya kimya. Moyo wangu ulijawa na hofu. Kiumbe yule, malkia yule, alikuwa amejichora moyoni mwangu. Nilijua sikurudi kama yule niliyekuwa, nilikuwa mtu mwingine. Nabii aliponifikisha alinitazama na kusema, kuna jaribio la mwisho kesho usiku, mababa wa kiroho wanakusubiri. Moyo wangu uliingia hofu zaidi, kwa maana nilijua shughuli yao. Nilijua bado sijamaliza safari hii ya giza, na sasa hakuna kurudi nyuma. Mchungaji aliendelea kusimulia safari yake ya kutisha ya kutafuta nguvu za kiroho. Usiku huo nabii aliniongoza kupita korido yenye mwanga hafifu. Hewa ilikuwa nzito, imejawa na moshi na harufu ya kitu kilichooza. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu. Huu ulikuwa ndio mwisho wa kila kitu, ibada ya mwisho kabla sijapewa nguvu, mali na mafanikio niliyoyalilia kwa muda mrefu. Lakini moyoni mwangu sauti fulani kwa mbali ilinililia, Ikinibembeleza niache, na wala sikusikia kwa sababu nilikuwa na karibia mwisho wa kupata kila nilichokitaka. Kila hatua niliyoipiga ilikaribia kwenye kitu kilichojaa giza, hatari na uharibifu, lakini sikuweza kusimama. Nilikuwa nimekwenda mbali mno kurudi nyuma sasa. Tulifika kwenye chumba. Tulipofika mlangoni, nabii alisimama. Hakusema neno. Alijua kilichotakiwa kitu kwangu. Nikavua nguo zangu zote, nikabaki uchi tena. Hiki ndicho kilichokuwa kikiniumiza zaidi. Kuvuliwa nguo kila mara walinifanya nikae uchi. Ilikuwa tu kama walikuwa wakininyang'anya utu wangu, heshima yangu na mimi mwenyewe. Walitaka kunivunja na walikuwa wakifanikiwa sana. Lakini sikuwa na uchaguzi tena. Nilimwacha nabii nyuma, nikaingia kwenye chumba ndani ya chumba kidogo. Karibu na mlangoni kulikuwa na mzee aliyevaa ngozi za mnyama. Shingoni mwake alilala nyoka mkubwa sana, aina ya chatu. Macho yake yalionekana kama ni kipofu, meupe kabisa, lakini nilihisi alikuwa akiniangalia moja kwa moja. Alinionyesha chungu kilichokuwa karibu naye. Nilikipokea, kilikuwa ni kizito, cha baridi na ni laini. Mikono yangu ilishikilia chungu hicho, sikuweza hata kujisitiri. Aibu ilinizunguka kama mto. Alinionyesha kwa ishara niingie kwenye chumba kilichofuata. Njiani ukungu ulizunguka miguu yangu. Kadri nilivyozidi kusonga mbele, harufu ya damu ya zamani na maiti zilizonuka iliendelea kujaa. Nilihisi kama nipo ndani ya ndoto mbaya nisiyoweza kuamka, mpaka nilipofika kwenye chumba kikubwa, na wao walikuwepo, wale mababa tisa wa giza, wakiwa wamevaa majoho meusi. Walisimama kwa mduara. Uso wao haukuonekana vizuri, ila macho yao yaliangaza kwa wepesi wa ajabu. Walikuwa wakiniangalia. Walianza kuimba kwa lugha ya ajabu. Midomo yao ilikuwa ikitoa sauti za kutisha zilizotetemesha moyo wangu. Nikasimama katikati yao, bado nimeshika chungu nikisubiri kinachofuata. Mmoja aliinua mkono akanionyesha niweke chungu chini na kufungua mfuniko. Mara tu nilipofungua, kilitokea kitu kilichofanana na pembe, lakini kilikuwa cha ajabu, kimejawa damu safi, bado kinadunda kama moyo. Nilipokiangalia kwa makini, sikuwahi kukiona kitu kama hicho hapo kabla, na hakikuonekana kama cha mnyama yoyote wa kawaida. Kilikuwa hai, kilitoa hisia ya giza. Na hapo ndo ibada ya makaburini, kuzaliwa upya kati ya wafu, ilipoanza. Bila kusema maneno mengi, walionionyesha kwa ishara nichukue pembe hiyo. Nilipoichukua, mikono yangu ililoa damu. Kisha tukaelekea kaburini. Tulipofika, niliona kaburi lililochimbwa hivi karibuni, bado lina udongo laini wenye unyevunyevu. Nilijua hili lilikuwa langu. Bila kusema, walinionyesha kwa ishara niingie kaburini, nami nikashuka kwa utii, nikiwa bado nimeshika ile pembe kwa damu na kuiweka kifuani. Udongo ulikuwa baridi sana. Nililala chali nikiangalia juu angani, na walipoanza kunizika kidogo kidogo, walifunika mwili wangu isipokuwa uso. Hofu ilinijaa ndani yangu. Nilijua sasa nimefika mbali mno. Sauti yoyote moyoni mwangu ya kusema nirudi nyuma ilinyamaza. Walianza kuzunguka kaburi wakiimba kwa sauti ya juu. Hafla bin vu, nikasikia maumivu makali kifuani. Ile pembe ilikuwa ikiniuma kama ilikuwa hai, na sasa ilikuwa ikinyonya damu yangu. Nilijaribu kupiga kelele, lakini hakuna sauti iliyotoka. Giza likanizonga na nikapoteza fahamu. Nilipoamka Nilikuwa ndani ya chumba tena. Sikujua walinitoa vipi. Wale mababa walikuwa wamesimama karibu nami, macho yao yakiangaza, wakanitazama kana kwamba walikuwa wanapima roho yangu. Mmoja wao alikuja na mtungi mkononi. Walinyamaza. Mtungi ulizungushwa kwa kila mmoja wao na walikunywa. Sikuwa na uhakika kama ni damu, lakini harufu yake ilikuwa na ladha ya chuma, ya kifo. Uliponifikia nilitetemeka sana. Sauti kutoka gizani ilisema, "Vuta mara tatu." Nilikunywa mdomo wa kwanza, tamu ya kifo ikaja mdomoni. Wa pili, mwili wangu ulianza kuchanganyikiwa, na watatu nilihisi kitu cheusi kikianza kutiririka ndani ya mishipa yangu. Kisha walinipa pete ya dhahabu, wakasema bado haijakamilika. Wakachukua sindano na kila mmoja akachoma kidole chake, damu yao ikaingia kwenye bakuli. Walinichoma na mimi pia, damu yangu ikaungana na ya kwao. Kisha wakachanganya damu hiyo na ile ya chatu iliyobebwa na mzee yule. Mchanganyiko huo wa damu ukitumika kutengeneza jiwe jekundu lililotikisa roho yangu, ndiyo lingekuwa kitovu cha pete. Waliponiwekea pete hiyo kidoleni, nguvu kali ziliingia ndani yangu, lakini ilikuwa ni nguvu ya giza nzito na ya kuumiza. Vaa pete hii kila wakati, itaongeza mvuto wako, itaondoa nguvu kwa wengine. Ukiwa nayo unaweza kunyonya vipawa vya wengine kupitia mkono wako. Lakini sikuona furaha, niliona minyororo. Pete hiyo ilikuwa minyororo ya milele kwangu. Ikisha baada ya hapo tuliingia kwenye chumba cha mochwari ya siri iliyopo kijijini hapo. Nilishikwa na bumbuazi nilipoona mwili wa maiti juu ya meza ya chuma. Jina langu limeandikwa kwenye kitambaa chekundu kilichonifunika. Nilishikwa na ubaridi mkali sana. Ndipo wakanipa ndoo ya maji ya moto na kitambaa nianze kuisafisha ile maiti iliyokuwa juu ya meza. Wala sikukataa, lakini sikuwa na chaguo lolote. Nilianza kuosha uso, mikono, miguu, kila sehemu, nikikusanya maji hayo ya kifo kwenye ndoo. Walipochukua maji hayo, waliyahifadhi kwenye chupa ya lita 5. Hii ilikuwa maji ya kifo ambayo yangechanganywa na mafuta ya upako na maji ya kanisani. Vitu ambavyo walinipatia kutoka huko ilikuwa ni pembe ya kabulini ambayo ilitakiwa kuzikwa chini ya madhabahu ili kuvuta watu wengi na wasiweze kuondoka. Kisha wakanipa maji ya kifo kuchanganywa kwa siri na bidhaa za kiroho kwa ajili ya kuwatawala watu. Kanipa na mtandio mweupe uliotumika kufua maiti, kuongeza maono ya kinabii pindi ninapotabiri mambo ya watu. Kisha wakanipa pete ya damu na jiwe la chatu ya kumvuta kila niliyemgusa. Mwisho kabisa nikapatiwa na fimbo ya dhahabu kuonyesha mamlaka na kupokea heshima popote nitakapokanyaga. Mwisho walinielekeza ukutani, na hapo ndipo nilipoona vitu vya ajabu. Ukuta huo ulikuwa wa jiwe, umeandikwa majina ya watu maarufu sana barani Afrika, wakiwemo wachungaji, wanasiasa, wasanii wa Injili na viongozi mashuhuri. Niliwaamini sana. Sasa niliuona ukweli wote, walikuwa washiriki wa giza hili. Wakanipa chaki, nami nikaandika jina langu. Nilihisi kama nafsi yangu imepigwa muhuri, nikatambua sasa siko huru tena. Nilichotafuta ni nguvu, lakini nilichopoteza ni maisha yangu, utu wangu na nafsi yangu. Niliingia kwenye dunia niliyodhani naweza kuidhibiti, kumbe niliingia utumwani milele. Na sasa tunaelekea kwenye sehemu inayofuata, tuone mchungaji namna gani aliweza kutumia hivi vitu kujitajirisha, kupata nguvu, heshima na mengine yote aliyokuwa anayataka.
Ilikuwa miezi 3 tangu mchungaji arejee kutoka safari yake kutoka katika taifa la Benin, na maisha yake yote yalikuwa yamebadilika. Kanisa dogo lililokuwa na waumini wachache sasa lilifurika mamia kwa maelfu ya waumini. Watu walimiminika kila wiki kutoka kila pembe ya nchi na hata mataifa mengine. Kila mmoja alitaka kuona miujiza na nguvu zilizokuwa zikionekana kumzunguka mchungaji huyu. Fedha na vitu vya thamani sana vikaanza kumiminika kama mvua kubwa. Sadaka, zaka na zawadi vikawa havina ukomo nyumbani kwake. Hotuba zake za sasa zilikuwa na ujasiri wa ajabu, kila neno ikiwa na mvuto wa kipekee uliowashika maumini wote na watu wengi sana. Umaarufu wake uliongezeka kwa haraka zaidi. Alianza kuingia kwenye vikao vya kifahari, kukutana na watu wazito, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa na watu wenye ushawishi mkubwa barani Afrika na duniani kote. Alialikwa kula kwenye majumba ya kifahari na kushiriki hafla za hadhi ya juu sana. Mchungaji aliamini kwamba tarumbeta ya pembe iliyozikwa chini ya madhabahu ya kanisa lake, zawadi kutoka kwa mababa wa kiroho wa Benin, ndiyo ilikuwa siri ya mafanikio yake makubwa. Kila alipohubiri alihisi nguvu ikipiga chini ya miguu yake, kana kwamba ndiyo ilikuwa kivuto cha watu na chanzo cha ushawishi wake mkubwa. Ndani ya miaka 2 tu alikuwa tajiri wa kupindukia. Alinunua majumba, magari ya kifahari, nguo za gharama na kila kitu alichokitamani. Mke wake na watoto wake walihamishwa hadi jumba kubwa lenye kila kitu kizuri, lakini yeye hakuishi nao tena. Alikuwa na kasri lake binafsi alikoweza kuishi bila kujibana na mtu yoyote. Lakini huku anapanda kilele na heshima, giza lilianza kujitokeza. Nguvu ile aliyoidhani ni baraka ya Mungu sasa ilianza kumla taratibu. Mwelekeo wake wa kiroho ulianza kupotoka taratibu. Alianza kuwa na tamaa ndogo za kimwili ambazo aliziona kuwa ni za kawaida, lakini muda si mrefu zikageuka kuwa shauku ya hatari na isiyothibitika ya kingono. Asingejua kuwa ile ibada ya kujisalimisha aliyofanyiwa huko Benini na wale mababa alipokuwa akiingiliwa kimwili, ile ya kufungwa peke yake kwenye giza kwa siku 3 na tendo la uasherati, haikuwa tu ibada ya kutafuta nguvu wala wao kumuumiza. Hapana, ilikuwa ni kufungwa kiroho pamoja na roho chafu alikuwa akikabidhiwa. Roho hii haikumshikilia tu, bali ilichukua udhibiti wa maisha yake, hasa tamaa yake ya kingono. Kila tendo la zinaa alilofanya lilikuwa sadaka kwa roho hiyo. Alijaribu kupinga, lakini alihisi hangeweza kuishi bila kulisha roho hiyo. Alianza kushiriki vitendo vya aibu na wanawake wa kanisani kwake, wake wa wachungaji wenzake na hata wasichana wadogo. Mchungaji alikuwa na chumba cha siri ofisini kwake, tena chenye kitanda ambacho kwa macho ya kawaida kingedhaniwa ni kwa kupumzika kutokana na kazi ngumu ya kuhubiri anayoifanya, lakini kilikuwa mahali pa ibada ya uasherati ili roho ile aliyopewa kule Benin ipate kula chakula hicho. Wanawake wote aliyowashirikisha walijiunga naye kiroho kupitia kile kilichoitwa kiapo cha nafsi, yani soul tie, na hao nao wakawa waasherati kuilisha roho hiyo hiyo. Roho ilikuwa kama mti unaokua, kadri uasherati unavyozidi ndivyo mizizi yake ilivyosambaa na nguvu yake kuongezeka. Sasa hakuwa tena mtu yule wa zamani, kuwa mtumwa wa tamaa za kingono. Wakati tetesi za matendo yake zilipoanza kusikika, wanawake aliwatumia ndio waliomlinda vikali, wakimwona kama ni mtu wa Mungu aliyeweza kuwagusa.
Kwa pesa na ushawishi wake alihonga polisi, viongozi wa serikali na vyombo vya habari ili kufunika kashfa zake. Lakini usiku alikuwa akiteswa na ndoto. Malkia wa bahari alimjia kila siku, akimvuta kwenye maji na kumwambia kwa sauti yenye baridi ya kipepo, "Wewe ni wangu milele." Ndoto hizi ziliambatana na matukio ya ajabu kanisani kwake. Wafuasi wake wa karibu walianza kufa ghafla bila sababu, na cha ajabu zaidi, yeye hakuwahi kuhudhuria mazishi yao kwa sababu moja ya maagizo ya Agano la Benin lilimkataza kuingia sehemu yoyote ya maombolezo. Ndani ya muda mfupi, ndoa nyingi za waumini zilivunjika. Wake walibaki kanisani wakiwa na utiifu wa ajabu kwa mchungaji, lakini waume waliondoka wakiwa na huzuni. Kulianza pia tatizo la mimba kuharibika ghafla kwa wanawake wajawazito wa kanisani bila sababu ya kitabibu. Baadaye mchungaji aligundua ukweli wa kutisha. Ile pembe iliyozikwa chini ya madhabahu haikuvuta tu watu, bali ilikuwa sadaka ya damu, ikinyonya maisha ya waumini wake ili kumpa nguvu na mali. Kanisa lake lilikuwa limegeuka kuwa sehemu ya kifo. Mchana aliishi kama mfalme, lakini usiku alikuwa mtumwa wa giza, akijua sasa kwamba hakuwa na njia ya kutoroka. Lakini kadri siku zilivyoendelea, ishara za mwisho za safari yake zilianza kuonekana. Sauti za usiku zilimuita kwa majina ya ajabu, zikimwamuru kufanya kafara mpya. Alipokuwa akihubiri wakati mwingine, aliona miili ya wafu waliokufa kanisani wakitembea katikati ya waumini, lakini watu wengine hawakuwaona. Siku moja akiwa amekaa peke yake ndani ya kasri lake la kifahari, upepo mkali ulivuma ndani bila dirisha kufunguliwa. Tarumbeta ya pembe iliyozikwa chini ya madhabahu ilitoa sauti ya kuogofya sana, kana kwamba kuna kitu kinaitwa. Na mara tu sauti ile ya zamani yenye baridi kali kama ya kaburini ilimwambia, "Agano lako linakaribia kufika mwisho. Kafara yako ya mwisho inahitajika sasa." Moyo wake ukadunda kwa kasi, jasho likamtoka na akajua bila shaka walikuwa wakija kudai kilichokuwa chao. Lakini kafara hii haingekuwa kama zile za zamani. Ilikuwa ni sadaka ambayo hata shetani mwenyewe angaitazama kwa tamaa. Ilikuwa jioni tulivu wakati simu iliita. Mchungaji alikuwa amekaa peke yake kwenye ukimya wa jumba lake kubwa la kifahari. Umaarufu wake ulikuwa umefika mbali. Mali yake aliyokuwa nayo haikuwahi kulinganishwa na mtu yoyote kutoka sehemu aliyokuwa akiishi. Lakini ndani ya ukimya ule wa muda mfupi, kitu kilikuwa kinamla kwa ndani. Kisha simu ikaita. Mchungaji hakutambua namba iliyompigia, lakini moyoni mwake alijua tu kwamba chanzo chake simu hiyo hata kabla hajaipokea. Moyo wake ulidunda, mkono wake ukatetemeka alipoinua hiyo simu. Sauti ya utulivu, baridi na isiyo na hisia ikasikika upande wa pili wa simu ikisema, "Ni wakati." Mchungaji akatetemeka, akauliza, "Wakati? Wakati wa nini?" Aliuliza kwa hofu kubwa. Sauti ile ikamjibu bila wala hata kutetemeka, "Ni wakati wa upya wa agano lako." Ilikuwa ni sauti ya nabii kutoka katika taifa lile la Ghana aliyemfungulia milango ya nguvu za kiroho na kumwongoza kwenye ibada za giza kutoka katika taifa la Benin. Upya wa agano, sikuelewa unamaanisha nini kwa upya? Mchungaji aliuliza. Sauti ile ilibaki kuwa ya baridi kama ilivyokuwa hapo awali, ikamjibu, "Kwa zaidi ya miaka 2 umefaidika na matunda ya agano. Sadaka za waumini wako zimekulisha, lakini sasa muda umeisha. Ni miaka 2.5, na sasa agano linahitaji zaidi. Safari hii damu lazima itoke kwenye ukoo wako mwenyewe."
Maneno yale yakamgandisha mchungaji, moyo wake ukashtuka. Alikuwa hajawahi kuambiwa kuhusu swala hili. Sauti yake ikazidi, wale mababa wanataka damu. Safari hii akapewa chaguzi. Sasa utachagua wewe kati ya wazazi wako, ndugu zako au mwanao wa kwanza. Machozi akaanza kumtoka mchungaji. Hapana, hii si sahihi. Sikuambiwa nitatoa familia yangu. Nabii akakataa huku akiyatoa maneno yale kwa ukali. Kisha sauti ikamjibu, ulikubaliana siku ile ulipoifanya ibada kule Benin. Nguvu kubwa zinakuja kwa kafara kubwa. Sheria ya ulimwengu wa kiroho haibadiliki. Pembe iliyozikwa chini ya madhabahu yako inataka damu ya kifamilia. Mchungaji akakaa kimya, moyo ukamdunda, mwili ukamzima, akatetemeka. Baada ya miaka 3 kifo kilianza kugusa familia yake. Kwanza mama yake akafariki kwa ugonjwa usioelezeka, kisha akafuata baba yake, badala ndugu zake wakafuata. Kila kifo kilikuja cha ghafla, kana kwamba mikono ya giza ilikuwa imewadaka ndugu zake wote. Na baada ya vifo hivyo, simu ikaita tena. Nabii wala hata kupoteza muda akaipokea. Safari hii lazima iwe damu ya kifalme kati ya mke wako au mwanao wa kwanza. Chagua, la sivyo kila kitu utakachomiliki kitaanguka, nabii kutoka Ghana alimwambia. Mchungaji akapiga mayowe kwa uchungu. Hapana, siwezi, nimepoteza wazazi wangu, ndugu zangu, tafadhali achana na familia yangu. Lakini sauti ile iliyokuwa ya baridi ikamkataa na kumkemea ikimwambia kwamba hakuna mazungumzo, damu ndiyo sarafu, ukikataa utaharibiwa. Kisha nabii kutoka Ghana akamwambia, lakini kuna njia nyingine, nenda Benin tena, safari hii ukileta mchungaji ama wachungaji wawili wenye nguvu wakaingizwa kwenye agano. Una miezi 2 tu ya kuamua. Amua umtoe mkeo au mwanao, ama utafute wachungaji wawili ambao utashea nao agano gharama yake. Simu ikakatika. Mchungaji akabaki ameduaa akishikilia simu mkononi. Hafla jumba lake kubwa lilionekana kama gereza. Alijua sasa hakukuwa na udhibiti wowote. Muda wake ulikuwa unakwisha na nguvu za giza zilikuwa zikimvuta kuzimu, zikitaka damu zaidi, na amepewa wakati mgumu wa kuchagua kati ya mke au mtoto, ama atafute wachungaji wengine wawili wenye kipawa ambao atashea nao gharama ya agano. Miezi 12 ilikuwa imepita kama upepo, na saa ya mwisho ya agano la giza kutoka Benin ilikaribia kukatika. Rafiki yangu mchungaji ambaye tulikuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 15 kama ndugu, alikuwa sasa amebanwa sana na shinikizo lisiloelezeka. Nikukumbushe tu, alikuwa na wakati wa kuchagua kati ya kuwatoa watu wa familia yake au kutafuta watu wengine ambao watashea gharama pamoja. Nilikuwa nimemwona akipanda kutoka maisha ya unyenyekevu hadi umaarufu na utajiri wa ghafla, magari ya kifahari, nguo za bei ghali, mali nyingi, lakini nyuma ya kila tabasamu kulikuwa na hofu iliyojificha. Siku moja alinifungukia siri hiyo. Nabii mmoja kutoka Ghana ndiye aliyemfungulia mlango wa baraka hizo. Hata alinijulisha kuwa nabii huyo ambaye alionekana si kama viongozi wa kiroho wengine wa kawaida, aliongea kwa mafumbo, akidokeza nguvu zisizo za kawaida. Kwa mshangao, nabii huyo alinipa zawadi, fimbo ya dhahabu iliyochongwa kwa ustadi. Akasema ina upako wa kale sana wa kuvutia mali na kumkinga mtu. Niliipokea, nilihisi uzito wa kiroho, kana kwamba ilikuwa ni zaidi ya kitu cha kawaida.
Lakini moyoni mwangu nilijua njia hii haikuwa yangu. Baada ya miezi michache nilirudisha fimbo hiyo, na uso wa nabii ukaonyesha kuvunjika moyo sana. Wakati huo rafiki yangu bado alidhani nilipaswa kujiunga nao, lakini nilijua hii ilikuwa safari ya hatari. Na kweli miezi michache baadaye alinijia akiwa amevunjika kabisa, siyo yule mtu niliyemjua na kumuona kama siku za kawaida. Kisha mchungaji akaja akaketi huku akilia, akaanza kunifunulia ukweli kuhusu agano lake, na sasa akaniambia kwamba linahitaji damu ya kifamilia, mke wake au mwana wake wa kwanza. Aliniambia ukweli ambao moyo wangu ulijua tangu mwanzo. Sababu kubwa ya kunijulisha kwa nabii wa Ghana ilikuwa ni kunivuta mimi niingie kama njia ya kuepuka kutoa familia yake, yaani niwe miongoni mwa wale watu wawili ambao wangeshea gharama za agano pamoja naye. Nilihisi huzuni zaidi kuliko hasira. Nilimwona rafiki yangu akiumizwa na mzigo wa giza alilokumbatia. Aliniambia pia juu ya mtandao mpana wa wachungaji, manabii na viongozi wa kiroho barani Afrika waliokuwa sehemu ya agano hili. Walikuwa wakiishi kwa damu za watu, wakifanya kafara za siri, huku wakihubiri madhabahuni mbele za watu waliowaamini. Ikisha akanikabidhi daftari lenye majina, tarehe na ushahidi wa kila mmoja wao aliyefanya agano la damu. Lilikuwa ni daftari lenye hatari, lenye siri kubwa inayoweza kufichua mtandao wa giza ulioenea zaidi ya mtu yoyote anayeweza kufikiri. Nilipolipokea, nilihisi uzito wake, sio tu kwa kurasa zake, bali kwa hatari iliyokuwa imeambatana nalo. Sasa rafiki yangu alikuwa amebakiza miezi 3 tu kufanya uamuzi usiowezekana, ama kumtoa mke wake au mwanaye wa kwanza, au kuwavuta watu wawili wenye ushawishi kwenda Benin kuchukua nafasi yake. Nilimtazama akizidi kusambaratika, akiteswa kisaikolojia kila siku alipoitizama familia yake. Hakuwa tena yule mtu niliyemjua, alikuwa mfungwa wa agano la damu, akingoja hukumu yake, kivuli kilichomwandama. Hatimaye rafiki yangu mchungaji alinikabidhi daftari ambalo alisema lilikuwa mali ya nabii wa Ghana. Nililishika kwa tahadhari, nikihisi uzito usio wa kawaida, kana kwamba karatasi zake zilikuwa na kitu kingine zaidi ya wino. Macho yake yalinionyesha fika kwamba uzito wa jambo hili, na kiukweli nilijua tu si kitu cha kuchukulia kawaida ama mzaha. Basi nilipolifungua, moyo wangu ulianza kudunda kwa kasi. Kila kurasa niliyoifungua ulikuwa na majina ya watu wenye heshima kubwa sana na ushawishi mkubwa barani Afrika na duniani kote, ikijumuisha viongozi wa serikali, maaskofu wa makanisa mbalimbali, manabii, watu mashuhuri, wanamuziki pamoja na watu wanaocheza filamu, wafanyabiashara matajiri sana barani Afrika na duniani, na hata vijana wasanii waliopata umaarufu wa ghafla. Lakini majina haya hayakuwa tu majina ya kawaida. Kila jina lilikuwa limeambatanishwa na taarifa za familia nzima: wazazi, wake, waume, watoto na hata ndugu wa mbali. Nilipoendelea kusoma, ukweli mchungu ulibainika. Watu hawa walikuwa wamefungwa kwenye agano la damu. Kila maandiko yao yalikuwa yamefungwa kwa kafara za damu, si kafara tu za kawaida, bali damu ya familia zao wao wenyewe. Hii ndiyo sababu miti yote ya familia ilikuwa imeandikwa kwa makini sana. Walikuwa sadaka za kudumu za agano la Benin kwa kila mmoja wao. Kila jina pia lilikuwa na kumbukumbu ya matambiko waliyoyafanya, kafara, unajis na matendo ya kutisha ambayo yalikuwa kinyume na maadili ya kibinadamu. Zaidi ya hayo yote, kulikuwa na tarehe za renewal, yani tarehe za kurudia hilo agano.
Kama vile mchungaji anavyopitia sasa, tarehe ambazo kila mmoja wao alipaswa kutoa kafara nyingine ili kuendeleza agano lake. Cha kushangaza zaidi, niliona mfuatano wa namba 3 karibu na kila jina, kama vile 32, 33, 34 au 37, 38 na 39. Mwanzoni sikuelewa maana yake, lakini nilipochunguza zaidi ukweli ulinipiga kama radi. Hizo zilikuwa umri uliokadiriwa wa kufa kwao, na kweli wale ambao walikuwa tayari wamefariki, tarehe za vifo vyao zililingana na namba zile. Nilitambua kuwa mali zao, umaarufu na nguvu walizojivunia zilikuwa ni za muda tu, na hata walipokufa mali zao pia zilitoweka kana kwamba hazikuwahi kuwepo. Hakuna alichorithi yeyote katika familia zao. Mchungaji alinionyesha ukweli huu kwa huzuni mkubwa sana. Usiwahi kuonea watu wivu katika mafanikio ya maisha yao. Hujui damu gani imemwagika kuyapata walioyapata. Nilipofunga daftari nilijua nimeshika siri nzito na yenye hatari sana. Swali kubwa lilikuwa limebaki kwamba je, nifanye nini na habari hii? Niweke hadharani na kuhatarisha maisha yangu au nikae kimya nikibeba mzigo huu moyoni? Muda mfupi baada ya hapo, uamuzi wa rafiki yangu ulifungwa. Alikataa kutoa kafara ya mke wake au mwana wake wa kwanza. Siku chache baadaye alifariki kwa mazingira ya kutatanisha. Habari rasmi ilisema alijiua, lakini niliujua ukweli. Agano lilikuwa limefika kikomo, na waliokuwa wakimshikilia waliuchukua uhai wake. Mara baada ya kifo chake, mali yake yote, nyumba, magari, akaunti za benki zilitoweka kama moshi. Familia yake ilibaki bila kitu, ikianza upya toka sifuri. Kifo chake kilitoa onyo kali sana: kila king'aacho si dhahabu. Aliingia kwenye agano la giza akitafuta njia ya mkato ya utajiri, lakini kilichomsubiri kilikuwa na uharibifu, mateso na kifo. Baada ya vumbi la simulizi hili kutulia, tunabaki na urithi wa kutisha wa mtu ambaye aliwahi kuota ukuu, lakini alijikuta amenaswa kwenye jinamizi alilojitengenezea mwenyewe. Safari yake ni onyo kali sana la hatari zinazojificha nyuma ya tamaa zisizo na mipaka. Maisha yake ambayo yalionekana kuahidi ukuu yalivunjika vipande kwa sababu ya utayari wake wa kutoa kila kitu kwa ajili ya utajiri na mamlaka. Gharama ya maamuzi yake ni damu iliyomwagika, maisha yaliyopotea na roho zilizoharibiwa vitabaki kuwa kivuli cha kumbukumbu yake milele. Hatimaye alijifunza funzo la uchungu zaidi. Njia za mkato za mafanikio mara nyingi huelekeza kwenye njia za giza. Utajiri aliyokusanya na ushawishi wake aliyokuwa nao ulitoweka kama moshi mara tu alipopoteza maisha yake mwenyewe. Mwishowe hakubakiza nyuma kitu chochote zaidi ya maumivu na uharibifu. Kwa maungamo yake tulipata mwanga wa ndani wa ulimwengu wa siri na viongozi wa kiroho ambao sura zao za utakatifu huficha uhalisia wa yale ambayo yanatokea, ambayo ni ya kutisha. Ni wanaume na wanawake waliobadilisha wito wa Mungu kwa ajili ya mali za dunia, wakishiriki katika mtandao wa kisiri wa kafara ambazo zinaumiza watu wengi sana. Na la kutisha zaidi ni kwamba mtandao huu umejikita ndani ya taasisi za dini ambazo zinatakiwa kutoa nuru na tumaini kwenye maisha ya watu. Siri hii ni kubwa na yeyote anayejaribu kuifichua yupo hatarini sana. Kwa simulizi Safari ya Rafiki Yangu nimeachia majina ya tarehe mahususi kwa sababu kuzitoa kikamilifu kunaweza kuhatarisha maisha yangu pamoja na wengine. Ukweli ni huu: wale wanaoishi gizani watasita kulinda siri zao, hata kama itamaanisha kunyamazisha wale wanaothubutu kuzungumza ukweli.
Lakini simulizi hii siyo mwisho. Kuna vitu ambavyo vitaingia kwenye undani zaidi kwenye uhalisia wa kutisha wa matambiko ya taifa la Benin. Hii uliyoisoma, ndugu zangu, ni sehemu ndogo tu ya kile kinachoendelea. Wakati ukifika, pazia litaondolewa na majina, richo walizopitia na maagano yao yatawekwa hadharani na utajua kila kitu. Ila kwa sasa ninakuachia onyo hili. Simulizi ya mtu huyu ni sauti ya tahadhari kwa kila mmoja anayevutwa na mwangaza wa mali zisizo na msingi. Si kila king'aacho ni dhahabu. Mara nyingine ni kivuli cha giza kilichopo tayari kukukemeza na kukuangamiza. Agano linaweza kuvunja, lakini bei yake huendelea kuilipa kila kukicha. Ndugu zangu, huu ndio mwisho wa simulizi hii hapa. Ikiwa kama umeipenda simulizi hii, basi share na watu wengine ili tahadhari hii iwafikie wengi, kwa maana hii ni simulizi ya maisha ya kweli iliyoandikwa na kuhakikiwa na Prof X na kisha kuwekwa hadharani mwaka 2024. Kuna mwendelezo wa taarifa kwenye mengi ambayo bado hatujayajua. Ni nini kitaendelea? Je, ni kweli yale majina yatatoka ama na mengineyo mengi? Mie na wewe hatujui, lakini tuchukue funzo hili hapa: king'aacho si dhahabu. Tunawaona watu wanapita kwenye magari, wanaishi kwenye majumba ya kifahari, na tunatamani kweli na sisi kupata kama walivyokuwa navyo wao. Lakini wakati mwingine ukiujua ukweli na uhalisia wa njia walizopitia kuyapata yale waliokuwa nayo, inabaki kutosha tu ukisema asante Mungu kwa nilicho nacho kinanitosha.